Tumeona muda mchache uliopita bodi ya ligi wametoa barua ambayo inaidhinisha adhabu ambazo wamezipokea Da Young Africans. Hizi adhabu unazizungumzia vipi? Maana imekuwa ni endelevu kwa vilabu vyetu kupewa adhabu. Sasa kwa dakika hii, muda huu ni kwa Young Africans, unazungumzia vipi adhabu hizi?
Kwanza nimezichukulia in a positive way kwa sababu naamini adhabu zipo kwa ajili ya kuboreshana, zipo kwa ajili ya kurekebishana pale ambapo tunakosea. Kwa hiyo mimi adhabu siichukulii kama ni kuumizwa, ila naichukulia kama ni funzo la mtu kujifunza. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, nimeangalia adhabu, Young Africans wamepigwa adhabu kwa sababu ya kuto kutumia chumba cha kubadilishia nguo na kutumia nyumba ya mtu binafsi ama jumba la maajabu wanaliita ambalo lilikuwa nje ya uwanja wa General Isamuhyo. Kwa hiyo nafikiri ni tukio ambalo hata mimi mwanzoni nilikemea sana, nikasema sio mambo ya mpira, hii ni dabi ya Kariakoo ambayo tunazungumzia dabi miongoni mwa dabi nne bora Afrika. Hauwezi kuiacha dabi ya Simba na Yanga ama Yanga na Simba. Kwa hiyo maana yake kuna matukio ambayo hatupaswi kuyafanya kwa sababu yanafedhehesha na gharimu timu, lakini na ligi kwa ujumla. Kama taifa pia kuna namna tunadhalilika na haya matukio ambayo sio, yes, tunajipunguzia credit subtractor, si ndio?
Unajipunguzia credit fulani.
Kwa nafikiri adhabu mimi nimekubaliana nayo shilingi milioni 30 kwa kosa hilo ambalo amelifanya, lakini japo kwamba nimelichukulia jambo hilo kama ni sehemu ya kujifunza, lakini kwa kuwa tunaamini tunataka kujifunza na kujiboresha zaidi, nafikiri unatakiwa uwepo mjadala mseto hapa wa Yanga kwa nini asitumie vyumba rasmi ama chumba rasmi kilichoandaliwa na akatumia chumba ama nyumba ya mtu binafsi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo. Hilo la kwanza, inabidi tuanze kujiuliza maswali. Kuna nini mpaka Yanga asiingie pale? Kama tukipata jibu la kwa nini Yanga hajaingia kwa yale ambayo yanasadikika yanazungumzwa, Yanga wanasema hata Zanzibar niwasikia wanalalamika. Mara wanasikia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kuna harufu nzito, kunaonekana kama kuna kitu kimepulizwa. Sasa haya mambo ambayo yanasadikika yanapaswa sasa yachukuliwe hatua na bodi ya ligi, sio kwenye kutoa tu faini kwa watu tu. Yaani isiishie kwenye kuadhibu tu, basi uishie na kwenye kusuluhisha yale ambayo yanasababisha adhabu zinatolewa, si ndio? Kwa sababu mimi naamini Yanga alifanya kwa sababu alikuwa na sababu za kimsingi kwa upande wake alivyoziona. Sasa nafikiri bodi ya ligi sasa waziangalie sababu za Yanga kuhama kutoka kutumia chumba rasmi na kwenda kwenye nyumba ya mtu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini kama inatajwa kuna harufu nzito kwenye chumba vya kubadilishia, vyumba vya kubadilishia nguo, ni vitu ambavyo vinaweza vikaonekana, kwa sababu kama ni harufu, si hata wewe unaingia, si unaisikia, si unaihisi, si ndio?
Unaisikia, unaihisi,
Mfano wewe ukisema Yanga wanasema mfano kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, mfano kuna harufu nzito ambayo sio ya kawaida, maana yake hata wewe msimamizi wa bodi ya ligi ukiingia ndani utaisikia hiyo, utaihisi hiyo harufu. Kitendo cha kuinusa hiyo harufu, inatakiwa mjadala uanzie pale, nini kilichopulizwa, si ndio? Isiishie kusema kilichopulizwa sio kibaya. Sasa tunajuaje sio kibaya? Lazima utafiti ufanyike, si ndio? Hata kama sio kibaya, kwa nini inatokea harufu ambayo sio ya kawaida kwenye, kama labda tuseme ni perfume, kwa nini mnaipulizia perfume ambayo baadaye inaibua maswali mengi, si ndio? Harufu ambayo baadaye inaleta mkanganyiko, kwa nini mnaipulizia? Kwa hiyo maana yake unaona kuna uwalakini. Kwa hiyo mimi nafikiri bodi ya ligi wasiishie kwenye kuwaadhibu Young Africans tu, si ndio?
Wafanye uchunguzi.
Wafanye uchunguzi wa baini kama Yanga Zanzibar nimesikia Yanga walalamika, si ndio? Si ndio? Nilishaisikia Simba pia wanalalamika kuhusiana na harufu mbaya kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Hatuoni wakichukuliwa hatua wale ambao wanasimamia hivyo vyumba, kwa sababu mimi naamini vina wasimamizi wake, si ndio? Kwa nini harufu hii imetokea na imesababishwa na nini? Sioni hatua hizo zikichukuliwa. Kwa mimi nafikiri
Yamekuwa ni matukio endelevu, hata majuzi hapa Azam pia.
Yes, Azam sasa hivi tunazungumza inatajwa kwamba wachezaji saba, si ndio? Wachezaji saba wako hospitalini kwa sababu inatajwa ama inahisiwa kwamba walivuta sumu, si ndio? Akina Kibegu wale, si ndio?
Ashraf Kibeku.
Kibeku, si ndio? Nasikia walipata wakati mwingine wakati wanacheza wakapoteza mechi dhidi ya TRA wakafunga goli 4-1, si ndio? Maana yake inawezekana kuna kitu ambacho wamevuta ambacho kinapunguza ufanisi wao uwanjani. Sasa kwa ajili ya ustawi na uboreshaji wa mpira wetu lazima tuangalie kwa nini hawa watu, yaani ifike mahali afya ya mchezaji ni bora kuliko kitu chochote kile. Cha muhimu zaidi kati ya afya ya wachezaji, ustawi wa wachezaji na alama tatu, bora afya ya mchezaji kuliko alama tatu.
Kama inatokea mfano, tufanye mfano, si ndio? Tunatengeneza imagination, si ndio? Kwa hiki ambacho kinasikika kinazungumzwa mara nyingi kwa timu mbalimbali, tukiwa na reference za matukio, si ndio? Kwamba kuna kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kuna changamoto. Kama Yanga labda waligundua labda Isamuhyo pale kwenye chumba chao cha kubadilishia nguo labda kuna harufu ambayo sio ya kawaida, ama kuna jambo ambalo sio la kawaida linahatarisha afya ya wachezaji ama uhai wa wachezaji wao. Kwa nini wasiamue waende nje ya uwanja? Sinafahamu?
Nje ya uwanja si ndio jirani kwenye nyumba ile?
Yes. Kwa nini wasiende kule sasa? Ngoja nikupe mfano mdogo, si ndio? Mimi ni siseme mimi ni rais wa Yanga Engineer Hersi Said, si ndio? Nishapata taarifa ambazo zinasema kwamba kwenye changing room yangu ambao wachezaji wangu wanaenda pale kuna harufu nzito ambayo usalama wa wachezaji ni mdogo, hatujui itawaathiri kiasi gani, si ndio? Mimi kama kiongozi, kwa nini nisiseme kwamba sikiliza bwana, msitumie hicho chumba, bora tuje tupigwe hiyo faini na tuudhalilishe huo mpira ambao wanasema, lakini tutumie sehemu salama zaidi, sinafahamu, kwa ajili ya kuokoa afya za wachezaji wangu na maisha huenda, si ndio? Kwa maana yake ili jambo hili liishe kabisa, lazima Yanga kuadhibiwa sawa sawa, wamefanyiwa vizuri kabisa, lakini bodi ya ligi iseme pia hiki ambacho kinatajwa harufu mbaya kwenye vyumba vya kubadilishia nguo inatokana na nini na kwa nini inakuwa hivyo, na wanaohusika na upulizaji wa hiyo harufu wanachukuliwa hatua gani na wao, kwa sababu wanahatarisha usalama. Sio, nafahamu. Kwa hiyo ni jambo mtambuka sana. Ukilizungumza hili kishabiki unawezekana usieleweke, si ndio? Unaonekana kama vile labda Yanga anaonewa, si ndio? Lakini ukizungumza kimpira, Yanga amefanyiwa sawa sawa na anatakiwa sasa afanyiwe sawa sawa vizuri kwa kutafutiwa ufumbuzi wa jambo lake ambalo alikuwa na uwalakini nalo, ambalo kuto kuingia kwenye hivyo vyumba. Kwa mimi nafikiri ni jambo ambalo ni mtambuka zaidi, lakini kuna kitu nataka pia nikiseme. Hii nitaisema binafsi yangu. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said, namuitaga rais wa mpira. Ukimtoa Wallace Karia, anayefuata ni Engineer Hersi Said, mara rais wa mpira, si ndio? Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, cheo kikubwa sana, si ndio? Na tunafurahi kumuona kijana kama Engineer Hersi Said anatuwakilisha vijana wengine kwenye soka kwa uzuri kabisa
Afrika na duniani,
na duniani, kwa sababu ana nyanja mbalimbali ambazo anazisimamia. Kuna mambo ambayo hayatakiwi timu yake yayafanye kwa kulinda heshima ya mwenyekiti na rais wao wa timu. Sinafahamu. Mfano mdogo, itakuwaje siku wakikaa kwenye vikao vyao vya kuseti vikizungumza mambo ya mpira Afrika hii, ustawi na uboreshaji wa vilabu, case study ya kwanza inakuwa ni klabu yake Yanga kwa kupigwa faini nyingi za matukio mengi ambayo si ya kimpira. Yaani ukienda kukaa sasa hivi na kina Motsepe akina nani, Engineer Hersi Said, Yanga ambayo wewe ndo rais wake, timu yako imepigwa faini kwa sababu walitumia nyumba ya mtu kujiandaa na mchezo. Inakuwa ni fedheha kwa rais kama Engineer Hersi Said. Anafanya mambo mengi mazuri, anafanya mambo mengi makubwa. Kuna mambo madogo madogo, yes, yanaweza akamchafua imeji yake kwenye soka la Afrika ukilinganisha yeye ni rais wa Yanga, ni kiongozi wa Yanga Afrika. Kuna matukio ambayo hata wao Yanga wenyewe waone aibu kuyafanya kwa sababu ya kumlindia heshima rais wao wa Yanga Afrika. Sinafahamu, anapambana sana, anafanya kazi nzuri sana, na mengine najiuliza ama yeye ndo anayaruhusu kutokea. Sasa siamini kwenye hilo, kwa sababu mimi naamini kwenye hizi timu kiongozi mkuu inawezekana asi participate sana kwenye kila jambo. Kuna mambo yanaendaenda tu, rais inawezekana ajui, si ndio? Sasa na hii iwe ni alert kwa wale ambao wanamzunguka engineer, wao ndo wanatakiwa kumlindia heshima yake, wanatakiwa kumuongezea ubora wake, wanatakiwa kuendelea kumtangaza vizuri kupitia Yanga yao, kwa sababu wao ndo bosi wao yule. Sasa nafahamu kuna tukio huwezi kulifanya, unajua hii itakuwa ni aibu kwa rais wangu na itachafua mpira kwa ujumla. Sio nafahamu. Kwa hiyo nafikiri watu wanaomzunguka engineer wajaribu kumpa heshima na wamlinde kwenye mambo kama haya. Ni rais ambaye tayari ana vyeo vingi, yaani sasa hivi ana cheo cha mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, bosi kabisa, sio nafahamu.
wa vilabu Afrika, African Club Association,
Lakini rais wa Yanga sijui ni mjumbe wa nini, si mjumbe na nini, kamati za FIFA huko nini, sijui nini, yani ana vyeo kibao ambacho kitu ni sifa kwa Yanga.
meneja mjumbe sijui FIFA huko.
Wanabidi wamlindie heshima rogo ya Yanga na soka la Tanzania.
Yes. Ndio maana yake. Kwa hiyo nafikiri kuna mambo ambayo hapaswi kufanya, lakini nimekiona kingine cha Walter Harrison, manager, amepigwa faini milioni 2, milioni 1, milioni 1 na michezo mitatu kukosekana kwa kitendo cha kumsukuma Chama Clatous, jambo ambalo mimi nimelichukulia sawa, ila nilisema hata kuna siku kwenye Cross Dongo nikamwambia watu sijawahi kumuona Walter Harrison akiwa kwenye hiyo temper mpaka inafika ya kusukumana na mchezaji.
Milioni 2, milioni 1 na michezo mitatu.
I don't know why, nafikiri ni aliteleza kama binadamu, lakini nashukuru yes, adhabu imefanyika na nashukuru kitu bora zaidi, wanasema muungwana akivuliwa nguo uwaga anafanyaje?
Tempa pia ya mchezo.
Anachutama. Mara baada ya tukio hilo Walter Harrison pamoja na Chama Clatous, ndio walionyesha uungwana kwa kwenda kuombana radhi na wakayamaliza wao kama watu wa mpira.
Clatous Chama.
Ni jambo ambalo mimi nilipongeza sana, nikasema hivi ndio watu wa mpira ambao wanatakiwa waishi na hivi ndivyo ambavyo wanatakiwa. Kosa ni kosa, lakini bodi imeadhibu kwa sababu ilitakiwa ifanye hivyo, kwa sababu yeye inaangalia makosa na kutolea adhabu yake. Lakini jambo la busara zaidi nimeliona amefanya Walter Harrison pamoja na Chama, wamesemehana na mambo yameenda.
Chama.
Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni funzo kwa Walter Harrison. Nafikiri ilianza temper ilikuwa kubwa sana hii dabi. Nafikiri ilianza sakata lake na Jemedari Saidi. Kuna maneno ambayo walikuwa wanatukiana na sio maneno mazuri, si ndio? Kwa nafikiri licha ya kwamba ni maneno mazuri, nafikiri kwa busara aliyoifanya Walter Harrison na Chama Clatous ya kuombana radhi mara baada ya kukwazana, si ndio? Ningefurahi sana nikiona hiyo busara pia ikifanyika kwa Walter Harrison na Jemedari Saidi, si ndio? Waweze kuzitoa tofauti zao, kwa sababu hawa wote ni wana michezo na wote wanapenda mpira. Haina haja ya kuchukiana kwenye mtazamo wa mtu, si ndio? Wewe uliona vile, mimi nikaona vile, sio chuki.
Wanahabari mahiri kabisa.
Nyinyi ni wote ni wanahabari, si ndio? Nafikiri ni jambo ambalo wanatakiwa kuketi wazungumze na wao walimalize. Nitafurahi kuona unajua katika watu ambao sisi vijana tunajifunza kutoka kwao. Sisi tunajifunza kwa meneja Walter Harrison kama vijana, kama kijana mwenzetu, tunajifunza kwa nguli Jemedari Saidi, si ndio? Sasa yanapofika sehemu wanakwazana, basi sio vibaya wakaleta uungwana na wakayaunganisha mawazo yao wakasameheana na mambo yakaenda. Kwa nafikiri ni jambo zuri ambalo nimeliona na nitafurahi likiwa hivyo. Lakini
Shabiki.
shabiki huyu ambaye alikuwa alikuwa anamwaga kimiminika, nilikuwa naona ile miezi 10 sikanyage, bora amemfanyia miezi 10.
Miezi 12 ataweza
Unajua
uchizi soka eh?
ujiziboti. Unajua nafikiri kuna vitu ambavyo tunasema ni mindset za mechi, si ndio? Zinakuwa ni tu ni mind games tunasema, si ndio? Ni mind games za game, si ndio? Siamini kama kuna mtu anaweza kufanya uchawi mchana kweupe na mashabiki wako uwanjani, kamera zipo, huyo mtu akawa anafanya uchawi. Uchawi gani?
Na ndio maana vimeitwa viashiria japo
Wanasema ni viashiria, si ndio? Haviashirii kitu kizuri, si ndio? Ni jambo zuri, lakini nilimuona Ally Kamwe alikuwa anajaribu kumtetea, anasema huyu alikuwa anapeleka maji si kwa Djigui Diarra, lakini nafikiri kwenye namna tu ya kuvutia upande wake, lakini nafikiri jambo ambalo haliruhusiwi na halipaswi kuwa hivyo. Sisi mpira wetu hauchezwi gizani. Yaani kuna watu bado wanaishi kwenye yale maisha ya mwaka 1900 sijui na ngapi. Mpira wetu sasa hivi unaonekana kwenye kideo, unachokifanya kamera zinakumulika, si unafahamu? Hauwezi ukajimaliza ukafanya matukio ambayo unaona hili linatia wasiwasi ama linaleta ishara ambazo sio nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri adhabu hiyo naye nimeikubali, naona watu waendelee kujirekebisha zaidi na zaidi kwa ajili ya kuboreshana.
Mashabiki wasio na miemuko.
Shabiki usiwe na mihemko. Leo unaenda unajikosa sasa, utaikosa Yanga ama Simba yako siku moja kuiona kwa muda mrefu kwa sababu ya mambo ambayo unafanya ambayo sio ya kimpira. Kwa nafikiri mimi nafikiri yafanyiwe utaratibu wake. Lakini cha mwisho kuna hili la wachezaji wa Azam,
Dawa sumu.
hii sumu. To me nilifanya jitihada na mmoja kati ya mwandishi mwenzangu kumtafuta Zaka za kazi kuweza kupata ufafanuzi labda nini ambacho kimehappen, kwa sababu yanazungumzwa mengi lakini kidogo yanakuwa na mushkeli kwenye namna ya, lakini Zaka hakuweza kutoa ushirikiano, akakata simu mara baada ya kugusiwa jambo akakata simu. Sasa nafikiri sio mambo mazuri. Bodi ya ligi pamoja na TFF na wadau wote Wa michezo, ningependa tuangalie, yani alama tatu zisiwe zina maana kuliko uhai wa binadamu. Sio, unanifahamu? Hatujui kilichowakuta wachezaji wa Azam ni kitu gani, si ndio? Lakini inatajwa afya zao haziko ngangari. Kama kuna matukio ambayo ama kuna kitu ambacho kimesababisha hali hiyo ikatokea, mamlaka zifanye uchunguzi na zichukue hatua stahiki juu ya jambo hilo. Kwa hiyo mimi yangu ni hayo. Tuendelee kuangalia namna ambavyo ligi itaendelea. Bado tuko kwenye marathon. Yanga bado anaongoza ligi. Simba ameanza kuja vizuri, Chama anafanya vizuri, Allan Okello anafanya vizuri. Niliwaambia, sorry namaliza. Niliwaambia siku moja.
Ndio.
Nakumbuka wewe, si nafikiri uko kwenye press. Niliwaambia Allan Okello ipo siku atakuwa ni msaada mkubwa kwa Yanga kama ilivyokuwa Aziz Ki. Allan Okello kuna siku sasa hivi alivyoanza hivi bado hajakolea Allan Okello. Okello atakuwa ni mchezaji mkubwa zaidi ya alivyo sasa hivi akiwa Young Africans, na atakuwa ni msaada mkubwa sana kwa Yanga, na ameanza kuonyesha hivyo kwa Stephane Aziz Ki. Yaani Yanga sasa hivi wasiwe na wasiwasi. Stephane Aziz Ki wanaye, na Stephane Aziz Ki wa sasa tena huyu inakuwa ni new modern. Ni Allan Okello.
Ndio.
Yes.
Sawa sawa. Bwana, tunatamatika kama hivyo. Tunashukuru kwa wote mnatufuatilia na mzidi kutufuatilia. Hii ni Global TV.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.